Sawa.
Hayana kazi tena, maana sasa hivi nguvu ulizonazo zinazidi yale madawa.
Sawa.
Ila tunataka damu ya siku za mke wako, ila ufanye naye tendo.
Sawa.
Sawa, nikasema hiyo hainisumbui. Baadaye sasa ndo akaninyoshea tena fimbo. Kuna kama kitu kwenye ubongo kilichanganya.
Okay.
Wakaniambia sisi tumekuwekea harama, ukitusaliti utakufa. Hakuna aliyeingia huko akatoka, maana huku huwezi, maisha yako yote tayari ni ya huku,
Sawa.
huwezi ukafikiria mambo mengine. Sasa sikuambiwa kafara muda huo, nilipewa nguvu, nikaenda kuanza kufanya biashara sasa.
Kabla ya kwenda kufanya biashara, hicho ambacho ulikuwa unakieleza hapo kwamba alivyokunyoshea fimbo kuna kitu akafanya kwenye ubongo. Tuelezee vizuri kilikuwa ni nini ambacho kimewekwa kwenye ubongo au ambacho itatokea wewe ukiwasaliti kitakutokea.
Mimi
Na ulikielewa kina maana gani kipindi hiko?
kwa wakati huo sikukielewa, lakini nikuja nikasikia kama vile kuna kitu kinakuwa kinatembea kwenye ufahamu wangu.
Kichwani.
Sasa nilipowauliza rafiki yangu akaniambia hata mimi nina tatizo. Kila mtu huwa kuna harama wanakuwekea.
Sawa.
Akasema hiyo ni ishara ya agano lako. Sikujua kama ndicho kitaniua, labda kama nimetoka, kwa maana kule njia yangu mimi nilivyokuwa natumika nilikuwa sina idea ya kutoka.
Yeah.
Ila nikaambia nikishaleta hicho kitambaa nitapewa yote majibu sahihi. Sasa ilikuwa ni kamati kuu, walikuwa vikiongozi, alisema mimi nikitoka nitakuja siku tunakutana na waletea na maagizo kutoka juu tunavyoambiwa.
Hiyo ni kabla ya kuanza biashara. Ehe, sawa.
Sasa mimi nikatoka nikaenda kufanya zangu kazi kama ninavyonunua maharage hivyo, mahindi hivyo hivyo, nauza hivyo. Lakini sasa nguvu kweli ikaongezeka. Bado kile kivuli sijakitupa, kiko nyumbani ila hakitumiki.
Unacho tu. Sawa.
Maana kile nilikuwa nikitaka kupata fedha, nikigusa, kuna mahali nilipokuwa nikigusa, nikitamka jambo lolote linafanyika.
Kuna wakati mlikuwa mnajibishana. Yaani unaweza ukiuliza kitu na chenyewe kikakujibu hicho kimvuli. Na ukikitazama ni sababu ni kimvuli cha mtoto, unapokitazama labda kwa maisha ya kawaida huku ni kama mtoto mwenye umri gani?
Alikuwa na kama miaka 7 nahisi. 7 ama 6.
Sawa.
Maana alikuwa hana muda mrefu amefariki.
Okay, sawa.
Wakati huo sasa wa kile kivuli kile. Sasa nilipoanza hiyo kazi ya bidii ya kufanya biashara, nilifanya kama wiki moja, kweli nilipata fedha.
Ndio.
Maana nilikuwa nikinunua mahindi au maharage, wale wale matajiri ndio walikuwa wananipa deal, contract.
Ndio.
Kuna gari natakiwa kupakiwa ya mahindi, napewa fedha naenda nanunua, lakini nikinunua ninapewa pesa nyingi mno.
Kuliko ya kawaida ambayo ulitakiwa upewe. Kwa ni kama wanakuzidishia.
Yani wao system iliyokuwepo pale huwa wao ndo wanafanyiana biashara.
Wao kama wao.
Yani anaweza kaa yuko hapa, mimi akanipa kazi ila ni mwenzangu, halafu naye yule wa kule juu akampa kazi, naye ni mwenzake. Kwa hiyo wanainuana wao kwa wao, system iliyopo.
Kwa wao. Sawa. Sawa.
Wiki ilivyopita niliitwa sasa, kile kitambaa nilikichukua, nienda kabisa mwanamke akasema sawa, mimi sina tatizo maadamu tupate hela.
Ndio.
Kweli sikufichi, nilivyoenda mara ya kwanza niliambiwa wewe, hii nilivyoenda hii mara ya tatu sasa ndio naenda kwenye maagano sasa ya kwanza kudaiwa sadaka.
Okay.
Wakasema kwamba sasa Mkuu wetu anadai shukurani.
Anataka shukurani.
Wewe umeshaona ambavyo umefanya. Nikasema hapa shida hamna. Sasa wakati nimeingia niliagizwa sasa. Kasema wewe kuna watu gani ambao unajua unaweza kukuea sadaka haraka kutoa? Nikamwambia sasa hivi naweza nikatoa chochote nachomza kaniagiza, kama ni sadaka ya damu, sadaka ya nini, sawa. Akasema sasa unahitajika kutoa watoto watano.
Watoto watano.
Kwa mara ya kwanza.
Sawa.
Nikamwambia sasa mimi nitawatoaje? Tutakusomesha.
Sawa.
Kuna njia ya kuwabebesha mimba wanawake, kuna njia ya kuwatoa waliotengenezwa kwa mimba za wengine.
Sawa.
Sasa mimi wakaniambia wewe chaguo sahihi tunaloona ambalo liko ndani ya moyo wako ni wanawake, maana wao wanakujua ni nini unachokifikiria na ni nini ambacho kinakuongoza.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo akaniona nguvu ya kuweza kuwa na raha na wanawake labda ninayo.
Okay.
Sasa walivyo ni connect pale, nakumbuka kuna rafiki yangu moja ni Mkuria pale pale Karagwe nilikuwa naishi naye.
Ndio.
Ndio nilianza nikatoa mimba ya mke wake.
Akiwa anajua hajui.
Hajui.
Okay.
Nilitoa kwa njia ambazo baadaye naweza nizielezee.
Tuelezee tu sasa hivi.
Yani jinsi ambavyo nilipewa yule mwanamke, niliambiwa kwamba watu unaotaka kuwatoa uangalie ni kitu gani ambacho ana uzoefu nacho anatamani.
Yeah.
Sasa yule alikuwa ni shemeji yangu.
Sawa. Ndio.
Nilienda nikamwambia, shemeji, nikikuletea kitu gani unachoweza ukapenda? Sasa mimi shemeji napenda kula machungwa.
Ah, machungwa. Aha.
Sasa wakati nimezungumza machungwa, yule rafiki yangu akanipigia simu akasema njoo uchukue machungwa hapa nyumbani.
Yule ambaye alikuunganisha.
Sasa
Kwa ni kama wakati wote yani mawasiliano yapo.
sasa si wanakuwa karibu na mimi kwa wakati huo.
Ehe.
Sasa nikachukua hayo machungwa nikampelekea, akayapenda sana.
Huyo mama.
Sasa nilipoimpa tu ile chungwa, mkuu akanipigia simu.
Simu za aina gani ulizopigiwa?
Simu za kawaida.
Aha.
Kawaida. Akaniambia kwamba huyo sadaka yake imekubaliana na tayari tumeweka ulinzi kwake. Kwa hiyo ni ngumu kujitambua.
Sawa.
Haya, nikafuata nyingine, alikuwepo shemeji yangu, mke wake na kaka yangu. Alikuwa na mtoto mdogo. Kabinti kake kadogo. Na mke wake pia alikuwa na mimba. Sasa shemeji yangu alikuwa ananipenda sana. Hasa na kale kadogo toto kalikuwa kananipenda, nikapelekea pipi.
Ndio.
Kananipenda. Lakini sasa nikaona sasa huyu naweza nikamtoa. Katoto kale na kenyewe nikakaingiza kwenye system. Kuna jinsi unawawekea harama, wanatambulika kwamba hawa wamesubiri siku ya kutolewa sadaka.
Unawekewaje? Nani alama? Ala kivipi?
Alama unayomwekea mtu Yani akishapokea kile kitu chako ambacho kimetoka kule njia za kule.
na unamwekea wewe mwenyewe.
Si yeye anapokula na hisa anakula chenyewe, lakini si chenyewe anachokula. Ni pepo ambalo linakuwa limeletwa na kumshikilia.
Ah, sawa.
Maana kwa baadaye nadhani nitakuja kufika kueleza baada ya kuokoka, ni hivyo vitengo nilivijua baadaye kule kuzimu.
Hamna shida.
Sasa na huyo shemeji yangu naye mjamzito naye nikamwekea alama. Zikawa tayari tatu. Sasa kuna mwingine naye nilikutana naye, alikuwa ni binti mmoja anafanya kazi baa, alikuwa na mimba. Kuna mwingine alikuwaga anataka kuwa na mahusiano na mimi na yeye ni mjamzito, alikuwa wote wanaishi mtaa huko huko. Sasa wote kila ninayempa kitu, kama nimempa pesa, kuna pesa ambayo maalum inawekewa unyuio fulani, uvuvio wao. Ila wewe ukiipokea ukaishika tu, tayari kule wanajua kwamba wewe una nguvu kiasi gani, umeokoka ama hujaokoka.
Kwa hiyo ili isikuchanganye, wao walikuwa wako makini sana nisije nikakosea bado mapema.
Sawa.
Nilivyotimiza zile mida ya usiku sasa, baada ya kama siku 4 5, mida ya usiku ilitokea sasa kuanza kwenda kuchukua zile damu.
Ndio. Sawa.
Zile damu nilishangazwa sana zinavyochukuliwa
Ilikuwaje?
hizo za hizo mimba.
Sawa.
Sasa nilikuja vile vile, walikuja watano wanne na mimi watano, kitu kama tunaongoza wana direction moja kwa moja kwenye zile nyumba. Sasa tunamkuta tunaingia kwenye nyumba ya yule mtu, sina imeshachunguzwa, hana uwezo wa nguvu yoyote ya kimungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamkuta, tunaingia ndani ya nyumba, yule mwanamke anafunuliwa tumbo lake. Tumbo anafunuliwa shuka
Anafunuliwaje? Ah, sawa.
kama amelala.
Sawa.
Na hapa hamna anayekuwa anajielewa kati ya wote.
Sawa.
Sasa kile kitambaa ndicho kinachukuliwa cha kwangu ambacho nilipewa, kinawekwa ndani kwenye nini?
Sawa.
Kwenye tumbo.
Ah, sawa.
Kikiwekwa kwenye tumbo kinapotea ndani ya tumbo.
Pale pale kiwa kwenye tumbo. Yeah.
Sasa kisha ndani ya tumbo, yule ambaye anatudirect mimi na siri ndo pepo iliyokuwa ndo pepo ndo linaanza sasa linakinga kitu kama kibakuli, linakinga ile mimba inatoka yote, kama ni damu damu inatoka ni damu damu, kama ni nini inatoka ni hivyo. Na kuanzia muda huo wewe hutarudia, labda siku Mungu akipenda ukaokoka, lakini kuanzia muda huo unakuwa hazina yangu mimi.
Yule mama unazungumzia. Sawa.
Sasa tukaenda tunafanya hivyo. Sasa tunapofanya hivyo, kama mimba ilikuwa ni ya kuzaliwa mimba,
Sawa.
sasa mimi napasa ni asubuhi sasa yule mama si anaamka na anajikuta damu, dalili ya damu, ila si inakuwa sio damu, yale ni maji.
Sawa.
Ila sasa anakuwa nahisi kama uchungu wa kuzaa.
Okay.
Sasa kinachofanya mimi nataka niwahi, kama wewe ninakujua ni wa karibu, na kuconnect kwa dokta ambaye namjua yeye yuko kuzimu,
Ndio. Ah, sawa.
ili lengo kile kitambaa kirudishwe
Ah, kitambaa kirudi. Na muda huo kitambaa kwani kinakuwa bado kiko mle mle ndani?
tumboni, ambacho wewe unakiona ni kama mtoto bado yumo tumboni.
Kwa hiyo ina maana akitokea kaenda kufanyiwa labda ni operation kitakutwa kitambaa.
Anazaliwa, wewe unamuona ni mtoto unayemzaa, lakini kile ni kitambaa, sio mtoto.
Ah, sawa. Aha. Sawa.
Sasa nikikudirect kwa dokta, dokta anapokushika tu hivi, ikiwa ana nguvu za kuzimu, anatambua kwamba huyu mtoto ametolewa sadaka.
Yeah.
Sasa kinachofanyika ndio ukiona mara nyingi mahospitalini unazaa umepoteza fahamu, naambiwa kwamba bahati mbaya ongera umezaa, ila mtoto amefanya nini? Amefariki. Kwa kile kitambaa kinakuja kama mtoto, daktari anajua, anakitoa ni kama mtoto kabisa, na anawaonyesha, ila yule ameshakufa.
Ndio. Ah, sawa.
Lengo mnapokipeleka kukistiri sehemu, kile kitambaa kinapitiliza, kinarudi tena kwangu.
Ah. Kwa sababu hakuna namna ya kukaa na yule mtoto, lazima mtamuhifadhi. Sawa.
Hamwezi mkamtunza. Kwa hiyo si anawapa, jamani, mnaenda kuzika au tunatupa huko?
Aha. Sawa.
Tupe tukazike tu mtoto. Basi wewe unapenda mkachimba mkafukia huko huko. Yaani kama ndani ya dakika 10 ukifukua uwezo ukakutamo chochote.
Yeah. Ah, inakuwa hamna tena pale. Sawa.
Basi sasa mimi nilipotoa ile sadaka, tulienda pale wakaniambia imepokelewa sando, nikapewa masharti rasmi.
Sawa.
Nikakaribishwa, tulikuwa kama watu watano tulioingia kwa wakati mmoja, ila kwenye vitengo tofauti, kwenye sehemu tofauti. Kule njia za kukuingiza Freemason ni nyingi,
Ndio.
ila kila mtu ana jinsi anavyoingizwa kulingana na yule aliyempeleka.
Sawa.
Kuna wanaopita, njia ni nyingi, kwa sababu tulikutana na watu, kuna wengine walipitishwa sehemu kuku inatafuna mahindi pale. Kuna wengine wanapitishwa kwenye agano, wanapewa maiti kwanza, wanafanya matambiko yao kupitia maiti.
Lakini mimi nilipita kwenye njia ambayo ilikuwa ilinifanyia uwepesi kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa mzoefu.
Sawa sawa.
Sasa nilivyokaa pale, namshukuru Mungu na hakuniacha.
Ndio.
Kwa sababu kama angeliniacha mimi ilikuwa ni vyepesi sana kufa. Sasa baba yangu ameokoka, akatoka Kenya siku moja akaja Karagwe kuniona, kaniambia, mwanangu, sitotamani hata pesa yako hata 100 niichukue.
Yeah.
Ila huyu mwanamke uliye naye, kama Mungu atakufanya ukamjua, tutarudi kwako umeachana na huyu mwanamke.
Sawa.
Akawaambia huyu hatuwezi kwa sababu tutamula nyama sisi wenyewe.
Nani anasema?
Mke wangu. Sasa kwa najua nimeshajiuza kutoka ni ngumu, siwezi.
Kwa anasema tutamla, anasema ni yaani mzee wako ndo ataliwa nyama.
Anamwambia baba.
Lakini mkiwa nyinyi wawili.
Na baba na yeye akiwepo, maana alikuwa anakataa baba. Baba za ya live kabisa.
Kwa ulikuwa ni mkwara wa live.
Babangu akasema kwamba nitarudi kukanyaga kwako ukiwa umeachana na mwanamke na sitotaka nikuombe hata 100.
Sawa. Sawa.
Nikamwambia sawa, ila mimi sidhani kama tutaachana kwa sababu nina maagano naye.
Sawa.
Tukaendelea sasa. Hapo sasa nikapewa masharti, mimi kwangu nitamiliki kila kitu na pesa, ila siruhusi kulalia godoro.
Ndio. Haruhusiwi kulalia godoro.
Chumbani kwangu nikawa ninalala chini kwenye nyasi zile za kule Bukoba, lakini pia tukawa tunajifunika kitenge. Ila wewe ukiingia chumbani kwangu
Unaona ni godoro.
godoro, kitanda cha kifahari sana.
Okay.
Basi mimi nikaona hayo sio shida.
Ndio. Ni sharti moja tu.
Nilipewa hilo, lakini nikaa niambia kila baada ya mwezi, nianza mwezi wa kwanza hivyo tozo ndagu 5, nikapewa miezi 3 baadaye nitatoa sadaka. Ila sasa nijitahidi nipande mimba kwa wanawake. Sasa mimi nikasema hilo sio shida. Sasa boss yule alinipeleka yeye, ilikuwa ni kosa kuanzia saa 7 yeye analala anatembea mji mzima amevaa uchi.
Yule aliyekuunganisha. Kuanzia saa 7 usiku mchana
Usiku
mpaka saa ngapi?
mpaka saa 10.
Anatembea tu, mlaji anatembea au anatembea anafanya nini?
Yaani anatembea popote pale amevua nguo, ila wewe kumuona ni kazi. Mpaka anaonwa na wale ambao wako ndani ya chama, maana kila mtu alikuwa na masharti yake.
Huyo kwenye kutembea hivyo ilikuwa ni adhabu au kupitia kutembea au kutembea, okay, ni ya kutokulala ndani.
Ni adhabu ya kutokulala ndani. Mimi nilipewa kulala bila kwenye nyasi, na yeye alikuwa na sharti la kulala anatembea, ina maana hawezi kulala ndani.
Sasa huyo halali ila anatembea. Alikuwa anasikia vizuri. Alikuwa anasikia vizuri.
Kusikia?
Yeye yani ile kitendo chake cha kutembea alikuwa anajihisi ni kawaida. Au kuna hali pia wanamuingizia mtu anaona ni jambo la kawaida.
Yaani pale unapoingia kwenye kuna dawa ambazo, yani kuna mashetani tunayopandikizwa mwilini. Huwa unapewa ulinzi ambaye inataka utekeleze hilo jambo kwa wakati wote, lakini lenyewe linakustiri kuto kukuonyesha kwa watu.
Ndio.
Ila inakuwa kama ni mimi nahisi lile jambo linakuwa ni kama moja ya kukutesa wewe kwa zile mali yani usiwe na amani nazo, labda pengine ufikirie mawazo mengine. Ndio maana wengine wanashindwa masharti, wanakufa kwa sababu ya kukatisha tamaa.
Okay.
Mimi nikayaona ya kati. Sasa mimi bidii yangu nikawa na bidii sana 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 ya kutoa sadaka kwa wakati.
Yeah. Sawa. Hatua ya kwanza ilikuwa ni ya wale watano, si ndio?
Hatua baada ya miezi 3 niliongezea hizo hizo mimba 5 ila nizibebeshe mimi.
Sasa tueleze hapo, wao sema uliwapatia wapi, ilikuwaje, unawajua, huwajui?
Wale ninawajua, ila nilikuwa nawatongoza kwa kuwashawishi mimi kwa nguvu zangu.
Sawa.
Kwa sababu mimi kwa mfano kama ni binti nampenda, nilikuwa namwangalia, labda namkuta nikimwita namuita sehemu, naambia, naangalia changamoto, ninapogusa
Yeah.
nilikuwa na uwezo wa kupita nikakugonga makusudi.
Ndio.
Nakwambia samahani. Nikishakwambia samahani, kuna kitu nilikuwa nakunyoshea.
Ile kwenye kunyosha mkono bana, samahani.
Nikinyosha na ruhusu lile pepo lililoko ndani yangu, yani yule kule wanaitwa malaika.
Wenyewe wanaoita malaika.
Na ni malaika waasi ambao wamefungwa na shetani, lakini yeye hawezi kutoka, ila yenyewe anatoka.
Sawa. Aha.
Unaona? Yeye anatoka.
Ndio.
Sasa ndiye anakuchunguza kwamba huyu anatamana hiki. Kama anatamana nguo na mtarget sehemu nyingine, halafu ndo wanakuchunguza huko kwenye siku zako una nguvu kiasi gani katika viwango vya kiroho.
Ndio.
Ukishaambiwa kwamba kwenye viwango vya kiroho huko hauna nguvu yoyote, tayari unawekewa muda wewe ushikiri, na najua nitakutafuta kwa njia gani ili nitumie ile pepo likushawishi nikutane na wewe, na ni siku gani unakuwa kwenye siku zako, ukitoka tarehe ni zipi za kubeba mimba.
Kwa hiyo kukutana naye ni zile siku ambazo atapata ujauzito.
Kama amechoma majira huyo sina time naye.
Na huwa kulikuwa kuna kurudia. Yaani ukishashiriki naye.
Yani yule, yani wale wote mimi niliokuwa nalala nao, nilikuwa nahakikisha nimewaweka sehemu kama kuwaoa.
Hem tueleze kuwaoa unawaweka kwenye nyumba.
Yani nilikuwa na uwezo wa namnunulia godoro, kitanda, nampa mtaji, anakuwa kama mke wangu nimemmiliki.
Lakini anaishi sehemu nyingine.
Kwake.
Sawa.
Yani namtoa kwenye hali alionayo, namfanya nasahau yule aliyekuwa naye mwanzo, mimi namuweka kwa ajili ya maslahi yangu mimi.
Sawa.
Ina maana namfanya kama kitega uchumi kwangu, nitakapokuwa nahitaji ile sadaka, yeye asiwaze.
Ah. Aha.
Sasa ilivyotokea
Eh.
nikafanya hivyo.
Mhm.
Mara ya kwanza baada ya miezi mitatu nilitoa, bado nilikuwa nimeambiwa mimba 5,
Mm.
lakini niliwabebesha mimba watu 7.
Watu saba. Kwa hiyo uliongeza. Mhm.
Sasa kule kuna system moja, ukitoa sadaka mara 2
Mm. Mm.
unapandishwa cheo. Ina maana unatoka kwenye hicho chama cha watu 5 unapandishwa kwenda kwenye chama cha watu 10,
Mhm.
ambavyo sasa chama cha watu 10 ni wale viongozi wakuu wanaokutana.
Mm.
Yaani mfano unakuta kama kila wilaya, kila kata ina chama cha watu hao, na watu 5 kuna mkuu wao mmoja.
Mm. Mhm. Watano. Mhm.
Sasa wale wakuu huwa wanaunganikana vikundi vita hivyo, vikundi watu watano tano vinaunganikana, wanatoa wakuu wao, wanakuwa 10 na wao.
Mhm.
Sasa wakiwa 10 na wao wale wale kwa na kiongozi wao mkubwa, na wao wanapaswa waunganikane kuanzia ngazi ya wilaya, ya kata, ngazi ya kijiji, kata, wilaya, kwenda hadi mkoa, mkoa kanda, kanda taifa, taifa nchi zingine.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa zinawakilishi wao. Mara ya kwanza nilivyotoa, ya pili I say nilipata sadaka nyingi. Nilitoa sadaka karibia 10. Nilitoa kama sio 10 ni 11.
Njia ni hiyo hiyo.
Njia hiyo hiyo, ila hizo mbili niliziongeza kwa sababu zilikuwa ni za wafanyakazi wangu. Mimi baadaye nilikuja nikamiliki wafanyakazi 22 za kilimo.
Kwenye kazi gani?
Nilikuwa mkulima wa mashamba, wanaoenda kunipakia ndizi, maharage, mahindi, ila wakawa wanaishi kwangu. Nilikuwa nimewekea sehemu za kuishi kwenye kijiji kweli. Kwa muda wa miezi 3 nilikuwa nimeshatoka kwenye milioni 2 nilizoanza nazo, niko kwenye milioni 20.
Mm.
Miezi 3.
Aha.
Sasa ile kasi ikapanda.
Mm.
Ikapanda sana sana sana. Sasa nikatoka nikasogezwa kwenye kikundi, wale watano mimi nikawavuka, wakasema huyu mtoto amekuja ni hatari.
Ndio.
Sasa sharti hilo la kulala kwangu nilikuwa nimewekewa hilo sharti, lakini sharti la pili,
Mm. Ndio.
nikisafiri kupeleka mzigo wangu kama Mwanza, Siruhusiwi kugusana na mwanamke yoyote mkononi.
Mm. Kupeana mkono.
Wala yeye kunishika mwili wangu mpaka nitakaporudi.
Kwenye kijiji huko huko nyumbani. Aha.
Sasa ilipotokea hapo nikawa mimi ninatii na ninatekeleza.
Mm.
Mimi nilichunguzwa nyota yangu, nilikuwa na nyota ya kupendwa na watu
Mhm.
sana sana.
Mm.
Hakuna mtu ambaye na hiyo. Sasa ukiwa una nyota ya watu kule, ya kibali cha watu, nyota yake inang'aa, una nafasi za upendeleo, mi naona.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wakati niko hapo,
Mm.
nikaendelea na kazi zangu, natoa sadaka vizuri, nikapandisha cheo, nikatoka kwenye ile ngazi ya watu watano nikapeleka kwenye ngazi ya wilaya, ambapo ngazi ya wilaya nilimkuta na mbunge alikuwemo, yule mbunge ambaye alikuwa anagombea mwaka huo
Mm. Mm. Mhm. Aha.
2015 ndo alitakiwa kugombea.
Sawa.
Mimi nikasema, nikawa nimeongezwa pale, akaniambia sasa kadri unavyopanda ndivyo na sadaka zinapanda. Mimi nikasema hilo tu halinisumbui,
Sawa.
halinisumbui kabisa.
Mm.
Akasema kwamba sasa hivi umetoka kwenye 10 umepanda, umetoka kwenye 5 umeongeza sadaka 10.
Mm.
Maana zile nilizoziongeza 11 zilikuwa za nyongeza, zilikuwa hazijahalalishwa huko.
Ndio.
Sasa 2013
Ndio.
ndipo walienda Gamboshi viongozi.
Viongozi.
Yani Gamboshi unaoisikia ni hazina kuu ya shetani,
Yeah. Mhm.
ambapo ndipo wanapokea takwimu wangapi wamekufa wakiwa wametumika, wanatakiwa kuzalishwa tena warudi duniani.
Ndio. Yaani wamekufa vipi?
Yani wametumika miaka yao waliopewa imeisha, wametolewa kwenye ule ulimwengu.
Wana. Yeah.
Unajua anapokufa hapa duniani sio kwamba amekufa jumla.
Mshirika wa shetani. Sawa.
Huwa anatoweshwa kwenye ulimwengu wa wanadamu, anapelekwa kwenye ulimwengu wa kwake sasa, ambapo yeye ndo anapotunzia watu wake.
Sawa. Okay.
Ila yeye kwa miaka tena ana uwezo wa kukuzalisha kwa bidii uliyoifanya, kwa sababu amekuchukua kabla ya miaka ya Mungu kufanya nini?
Kufika.
Kufika. Na kabla hujafikisha miaka Mungu aliyokuahidi duniani kuishi, wewe unaruhusiwa kuzalishwa
Ah, kwamba shetani anaweza akakurudisha.
vizuri mno, ukazalishwa.
Aha.
Nitakupeleka baadaye ilivyo, nadhani nitakuja kueleza.
Sawa. Sawa.
Hayo ni mambo ambayo niliyashuhudia, niliyaona na yapo yanafanya kazi mpaka leo.
Sawa.
Tulipoendelea nikapewa hizo sadaka 10. Mara ya kwanza ninakumbuka Ngara niliweka mwanamke pale Benako, nikaweka mwanamke Karagwe, nikaweka mwanamke Kyerwa, nikaweka mwanamke Bukoba, nikaweka wanawake Bariadi, nilikuwa na mwanamke Mwanza, nina wanawake Geita, nina wanawake. Yaani nilikuwa nina miji mimi, kila mahali nilikuwa nafanyia biashara nilikuwa namuweka mwanamke, maana pesa zilikuwepo.
Wanawake ulikuwa unawaweka ni wale ambao hawajaolewa, hawapo kwenye ndoa.
Yaani kwa mfano nampata ni malaya, namwambia we nikikuoa si unakaa?
Mm.
Mimi nataka nikuoe.
Mhm.
Mimi sijui, namwambia unaishi wapi hapa na unataka kufanya biashara gani ili uachane na hiyo kazi ukae ni mimi mmeo, huu unanizalia watoto.
Yeah. Ndio.
Oh, naweza nikafanya kazi ya saluni. Kwa hiyo mimi namwambia piga tathmini ya zile fedha uniambie. Huenda ananiambia ni milioni 3, nachukua ile pesa nafanya nini? Nampa, nafungua. Ila namwambia
Bila haijalishi umekutana naye muda gani.
yani mimi nikishamuona nikapata nafasi ya kunibebea mimba mimi, huyo nilikuwa namfunga kutomjua Mungu ili aendelee kuwa hazina yangu pale nitakapokuwa nahitaji kutembea naye anizalie.
Mm. Ah. Mm. Kwa hiyo ushawishi wa hela unawafanya wanawake wanakubali kirahisi.
Ya vizuri mno. Sasa kuna pengine unakuta umewavesha mimba nyingine zinakuwa wakati huo ni ngumu, inakubidi kutafuta watoto nje kwa ndugu, lakini wengine unachukua humu.
Kwa kawaida.
Sasa mimi nikawa nina hazina kubwa. Sasa ndugu zangu wote wakati huo nikawafanya watumwa wangu.